Heri heri Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kweli nimepata baraka kubwa sana. Baba Halisi, nikushukuru sana kwa mwaliko wako. Nimeanza kwa kushangazwa na nilichokutana nacho na mara ya mwisho nilivyokuja hapa kilichokuwepo. Niseme mko kiuhalisia sana. Nilivyoingia humu ndani nikawa najiuliza niko wapi? Mbona kama mimi niko tofauti tofauti sana? Siku nyingine baba nikija na mimi nitatafuta nguo yangu nyeupe nipendeze. Uhalisia mlionao ni kwamba pamoja na kutunza watu wote, mnajua mazingira ambayo tunaishi. Mnaikumbuka serikali. Na baba mimi nimekuwa nikimfuatilia, amekuwa akimuombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri, lakini ameshuka mpaka kwa wakuu wa mikoa, mpaka kwa wabunge, madiwani, wenye viti. Hili si jambo dogo. Taasisi tunazo nyingi za dini, lakini ni wachache wanaokumbuka kuiombea serikali na kuwaombea viongozi. Lakini mmekuwa mkiomba swala la amani, jambo kubwa sana. Baba, hongera sana. Nimekuwa nikisema kama hatuna amani hatuwezi kupendeza kama tulivyo hivi. Nimefurahi kusikia tunayo ndugu zetu kutoka mataifa ya jirani. Wale wa Kongo wanaweza wakasema nini kinachoendelea kule. Kuna maeneo watu hawapati fursa hata ya kumwabudu Mungu. Lakini kwa amani tulionayo sisi leo tumependeza, tumefurahi, tunacheza, tunaimba. Ni jambo la msingi sana. Lakini kingine ambacho nimefurahi, nasema mko halisi sana, mnawafundisha watu kufanya kazi ili waweze kupata kipato halisi. Mara ya mwisho tumekuja hapa na mkuu wa wilaya, na mimi nilikuwepo baba, sijui leo kama nitafaidi kama siku ile. Niliondoka na bidhaa zilizotengenezwa na watu halisi na nikazitumia. Na baba, labda nirudishe mrejesho. Leo nilipokuwa namuaga mke wangu nikamwambia naenda kanisa halisi kwa baba halisi. Akaniambia bwana, ile sabuni kama ipo ninunulie tena. Sasa maana yake ni kwamba ni bidhaa zilizotengenezwa na mikono yenu halisi, lakini zinaleta manufaa, zinaleta kipato, lakini sisi watumiaji pia tulifurahia. Maana yake ni nini? Maana ya kwamba watu wanafundishwa kufanya kazi. Hakuna mafanikio yanayokuja pasipo kufanya kazi.
Sawa.
Na ndio maana nilivyoambiwa huku kuna mavuno, kuna nini, nikasema kama mtu afanyi kazi hakuna mavuno. Kwa heshima hii kubwa ambayo mmenipa, niseme mimi ni nani nisitamke neno la kwamba tuendelee na ratiba ambayo imepangwa na uongozi.
Nashukuru sana. Nashukuru.
Asanteni sana. Heri heri.
Nashukuru sana.
Asante sana baba.
Nashukuru sana.